So guys, ndio narudi kwa nyumba kuanzia asubuhi, ndio narudi kwa nyumba, si ndio baby? Nakaaje?
Oh my God, nakaa poa.
Nakaa poa? I'm very beautiful. Mmesikia Junior amesema I'm very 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 beautiful. Baba, nilikuwa nimekumiss. Umekula? Uko bie? Leo hujatoka hujaenda mahali popote. Ukitoka hapo nje unaweza potea Nairobi, sawa usitoke. But kesho tunaweza enda somewhere, si ndio?
Kesho utanitembeza.
Wadau na wadakuzi, Demu wa Facebook alidokeza kwamba amepona na hii ni baada ya kuwa msick a few days ago. Na baada ya Demu wa Facebook kupona, aliamua kujitreat self na kwenda pale Ratino Dreadlocks pale ambapo alifanyiwa manicure, pedicure na pia akafanyiwa makeup ambayo ilimfanya ye kurembeka kweli kweli na kuonekana mrembo na mwanadada wa kuvutia kweli kweli. Na baada ya kutoka pale aliamua kujumuika pamoja na ndugu yake mchanga anayefahamika kama Junior. Na ukiona wazazi wana allow masista zako na bro zako kuweza kukutembelea, inaonyesha kwamba wewe ni mwanadada ambaye uko so loving and caring. Ndiposa kwa sababu Demu wa Facebook ni mwanadada ambaye ako loving and caring, mwanadada ambaye ni mbarikiwa, akaruhusiwa ku spend a great time na hawa siblings wa kwake. Na ukiangalia jinsi ambavyo wanabonda inaonyesha kwamba Demu FB anajali huyu mtoto na huyu mtoto pia anampenda sana Demu FB. Na mkikumbuka vyema kabisa, Demu wa Facebook ni mwanadada ambaye si kama wanadada wengine ambao wakifanikiwa kimaisha husahau mahali ambapo wametoka na pia kuwasahau wazazi wake na mandugu zake. Demu wa Facebook mwaka uliopita aliweza kuwajengea wazazi wake nyumba na pia amehakikisha kwamba masista zake na ndugu zake wamekuwa na maisha bora, wanasoma vyema kabisa, hamna kitu wanakikosa. Ndiposa Demu wa Facebook amekuwa mwanadada ambaye anajituma kweli kweli day by day, na ndiposa amekuwa kipenzi cha watu. Na hata baada ya Demu wa Facebook kujituma kweli kweli, pia amekuwa akisaidia community pale ambapo amekuwa akijaribu kueradicate period poverty ambayo ni kitu ambacho huwazuia wasichana wengi kuto attend pale shule. Na kwa sababu Demu wa Facebook ni mwanadada na anaelewa hizi shida, ndiposa akaamua kuputa smiles kwa hawa wanadada. Na hii video ambayo Demu wa Facebook aliweza kuishare pale kwenye ukurasa wake wa social media iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya ya kusema. Na kuna huyu fan ambaye anafahamika kama Toto Si Toto alisema huyu sasa ndo another comedian, na huyu anasema hivyo kwa sababu Demu wa Facebook kuweza kuungana na hawa siblings wa kwake ni kana kwamba anawafunza kuwa comedian na content creators mapema. Queen anasema Junior ako Nairobi ama, akajibiwa kwa huku Nairobi. Veronica naye akasema baby, mbona mtoto wa Mchina ni mweusi? Na kuna huyu anaitwa Flora ambaye anasema my future son in law Junior top, hata Sofia amekubali mtu wake. Na kuna huyu anaitwa Misunderstood anasema Junior alipwe, he nailed it, mtu anitume 50 bob guys. Na kuna huyu anaitwa Shalin Cards anasema Junior mkimsupport anaweza fika huko juu, na wengi wameweza kunotice kwamba Junior anaweza kuwa best content creator pale. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.